Alaikum mzee wangu.
Sitaki salamu zenu.
Wanandoa wengi sasa hii wanakaa kama wajinga. Wasikia? Wewe saa 1 utakuwa ndani ya nyumba huko. Saa 2 ukikosekana ndani ya nyumba balaa. Wacha na story ya kuoa ndoa nini?
Hasa wewe kijana, mambo unayofanya unanivunjia heshima. Ni mara ngapi unapokaa na huyu binti yangu na hutaki kumwoa kisheria? Kwa nini unakosa heshima?
Kwa ndoa nini? Alafu wewe huyu una saa yako ipeleke msikitini ukatoe mawaidha. Acha kumdanganya mwana.
Na kile inapofika Ramadhani kukaribia, unamregesha binti yangu nyumbani.
Ambwa ni wala kitsano ye. Yuyu nikigulirwa tu yuyu. Akihalwa tu mchango mwanangu. Najenga kare nyumba mino, so unaona sasa ni biashara.
Ni jambo linanisikitisha sana hilo, na wala silifurahii. Sababu gani hamtaki kuoa mabinti? Kila unapouliza vijana siku hizi, ho, wazazi wanataka mahari kubwa, sijui wanataka nini. Wewe uliwahi kuja kwangu ukaniambia, baba, mimi nataka uniozeshe binti yangu, binti yako. Uliwahi kuja kwangu nikakataa? Bilali mwanangu,
Naam baba.
kama unavyojua sisi wazazi wenu tumewalea katika misingi ya dini, tumewakuza katika malezi ya dini, na nashukuru alhamdulillah, kiupande wako sijapata ripoti yoyote.
Naam.
Tulia, fanya ibada zako vizuri,
Naam.
lakini kuna kitu ambacho nimejaribu kufikiria na chaniumiza moyo, na kwa nini kiwe hivyo?
Jambo gani baba?
Ni kuhusu huyu dadako Zainab.
Naam.
Zainab, tabia anayokwenda nayo ama alioanza nayo kutembea nayo, mimi hainipendezi hadi sasa, kwa sababu Zainab alitoka na anaishi na mtu ambaye bado hawajaozeshwa kisheria.
Ni kweli baba unaposema.
Na nilimkanya mara ya kwanza, nikamwambia tabia kama asifanye, kama amepata mume amlete nyumbani tumuozeshe. Lakini Zainab amekuwa mara kwa mara anaondoka kaishi na mume nje ya sheria. Lakini Ramadhani inapokaribia Zainab hurudi nyumbani. Ina maana yule bwana hataki kumuoa kisheria.
Na ni hivyo kabisa.
Sasa basi Bilal, safari hii nimesema jambo hili sitolikubali, kwa sababu hata mimi sasa nitakuwa na masulia mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mimi nakuunga mkono baba. Na kama ukijana yuko hapa mtaani, mimi nitamtafuta, na kama sitamtafuta akija tutamketisha tumwambie. Lazima ambiwe ukweli wake. Maana hawezi tuchezea mtoto wetu hapa. Mimi ni dadangu, ni mtoto wako, na ukiangalia maadili yetu ni maadili ya kidini. Tutapewa sifa mbaya huko nje. Kikweli mimi pia hapo sifurahiki kabisa.
Odi.
Na pia nina shauku ama huyu mamako anahusika katika hili jambo.
Odi.
Siwezi mliakia hapo mama, lakini sidhani kama
Hebu nasikia kama kuna mtu anabisha.
labda ni dada.
Odi.
Karibu.
Alaikum mzee wangu.
Sitaki salamu zenu. Hasa wewe kijana, mambo unayofanya unanivunjia heshima. Ni mara ngapi unapokaa na huyu binti yangu na hutaki kumwoa kisheria? Kwa nini unakosa heshima? Na kile inapofika Ramadhani kukaribia, unamregesha binti yangu nyumbani. Ni jambo linanisikitisha sana hilo, na wala silifurahii.
Sababu gani hamtaki kuoa mabinti? Kila unapouliza vijana siku hizi, wazazi wanataka mahari kubwa, sijui wanataka nini. Wewe uliwahi kuja kwangu ukaniambia baba, mimi nataka uniozeshe binti yangu, binti yako. Uliwahi kuja kwangu nikakataa? Iwe mwanzo na ndio mwisho. Sitaki kusikia mambo kama haya. Sasa nyinyi vijana siku hizi mna tabia sana. Na kipengele kikubwa mlichokiweka ni kwamba watu huitisha mahari kubwa, sijui wewe uliwahi kuja kwangu ukataka kuozesha binti yangu nikakataa? Kwa nini unifanyie kitendo kama hicho? Sikiza nikwambie, sitaki kukuona mbele yangu. Sawa?
Wewe si uambiwa uende.
Niondokee, sitaki kukuona. Na wewe binti, pita ndani huko.
Alafu uko ndani.
Wewe
Punguza pressure baba. Yote atakuwa sawa.
madharau gani anafanya kijana? Bilal, kwa nini wewe umetulia, hujawahi kufanya visanga kama hivi?
Naam.
Kwa nini binti yako anafanya kitu kama hicho?
Mimi hata sielewi baba.
Sitaki kumuona huyu kijana.
Lakini
Na hata ukimuona mwambie asikaribu kanyage nyumbani.
naam.
Sawa baba?
Limeisha hilo baba. Sawa.
Vipi, mbona umechange ghafla?
Huyu ni kama asumbuliwa na mapenzi.
Niwaambieni kitu ndugu zangu.
Tuambie.
Mimi niko na shida inanisumbua akili kweli kutoka asubuhi, tusemeni tu leo kweli.
Shida gani kwani?
Kwa sababu gani? Nyinyi kama mnavyojua pale nyumbani nilikuwa nakaa na mwanamke, lakini mwanamke yule sikuwa nimemuoa kihalali. Na kama unavyojua kidini, dini inasema kuwa mwanamke mwenye hujamuoa kihalali huwezi kukaa naye ndani ya nyumba. Sasa mimi nikachukua jukumu la kurudisha yule mwanamke nyumbani, lakini nilichoenda kupata kule wallahi kimeniumiza roho yangu. Nilifikiria nitafika kule nitapokelewa vizuri, ijapokuwa, lakini wallahi nimedhalilishwa ile mbaya sana. Yaani yule mzee amenidhalilisha, imeniuma roho yangu sana. Ndio kitu kinanikereketa moyo mpaka saa hizi, sijui nifanyeje.
Sasa ukimaanisha amekudhalilisha, amekufanyaje yani? Tuweke sawa.
Amenitusi kama mtoto mdogo yani. Wallahi amenitusi kama mtoto mdogo.
Lakini sasa kaka, wewe hebu jiweke katika viatu vyake. Sawa, wewe uko na binti, alafu binti kama yule binti wako anatembea na mwanaume ambao yani hajakuja rasmi kwako nyumbani. Wewe utalichukuliaje swala hilo? Lazima uko na uchungu.
Nakupata kweli ndugu, lakini mimi nilikuwa na hofu kubwa sana. Yule msichana, yule mwanamke, mimi niliogopa kwenda kwao kuitisha mkono wa posa. Kwa sababu gani? Nilidhani nitafika kule niambiwe, huyu mtoto wetu basi ni kadha wa kadha wa hakadha wa hivi na hivi na vile. Na mimi kama mnavyojua, mimi ni mtu wa kipato cha chini. Hiyo pesa, hiyo mali kubwa hiyo, mimi ningeitoa wapi ndugu zangu?
Ndio maana mimi si mambo ya ndoa siyataki kabisa. Mastori na harusi, ai zikae huko.
Sasa kaka wewe, hoja yako ambao unasema ni nadhiria. Je, ushai kwenda pale ukagota gogo ama ukatuma walii wako ama wazazi wako kwenda kagota gogo pale? Mbona umejisemea mwenyewe kwamba sijui mimi nidhani sijui nitaikuwa hivi na hivi. Je, ushai kwenda ukagota gogo pale ukakataliwa? Unajua sisi vijana saa nyingine mambo mengine tunajitakia sisi wenyewe. Wewe unajiweka kwa nadharia kwamba mimi nikienda pale nitambua kima fulani. Kumbe hata labda wazazi wenyewe labda hawana mambo mengi. Mimi mwenyewe usinione hivi, mimi mwenyewe pia mimi juzi juzi nilikuwa kama wewe hivi. Nilikuwa niko na msichana wa watu mwenyewe nimemweka kwa nyumba, nimekaa naye.
Nikatuma walii wangu wakaenda paka kwa wakwe zangu, wakaenda wakataka mahari, wakataka pesa pale, wakatoa pesa, tena pesa kidogo sana. Umeona? Pesa kidogo sana hivi unionavyo mimi sasa hii nimehalalisha. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu atujalie ndoa yetu idumu. Sasa wewe usipoenda pale kugota gogo pale utajuaje?
Shida moja, mimi hata nikataka kutumana nitatumana nani kama baba alishatangulia tayari mbele ya haki? Nitatumana nani ndugu? Nitatumana nani? Hebu nishauri.
Hebu nisikize mwanzo. Unajua huyu ametoa ushauri wake wa kiustadhi. Nisikize mimi ushauri wangu. Wasema ulienda naye pale kwao, mzee akakuzengua, si ndio? Wafanya hivi, ule msichana wewe gonga, wewe pita naye, wasikia? Alafu chengine ukioa wewe sahi, utakuwa yani uko ukijua wanandoa wengi sahi wanakaa kama wajinga, wasikia? Wewe saa moja utakuwa ndani ya nyumba huko, saa mbili ukikosekana ndani ya nyumba balaa. Wacha na story yako ya ndoa nini? Alafu wewe huyo una saa yako wewe ipeleke msikitini ukatoe mawaidha. Acha kumdanganya mwanangu. Wewe mwanangu, ndoa nyingi mwanangu. Ukishaoa tu hivyo akakaa mpumbavu. Saa moja ndani ya nyumba, saa mbili ndani ya nyumba, wewe waweza hiyo. Kama story hizo bana, wewe mshauri mambo kama hayo, mimi hiki kijiwe mimi naona hakinifai. Sasa mimi nze la kupiga mimi. Mambo ya story ya harusi, mambo ya nini, mambo ya ndoa ni nyinyi. Wasikia? Mimi kwanza nataka kinifai, wewe baki na wewe ustadi hapo.
Bro.
Maalim.
Sasa bwana wewe nenda zako bwana, tuache mimi na kakangu hapa. Sikiza bana. Usimsikize yule jamaa. So na yule jamaa mwenyewe pia ndio mwenyewe hajielewi. Umeona? Wewe bana, kama ulisema wazazi wako kwani hauna kaka ya kaka mkubwa hauna?
Kaka mkubwa yupo.
Alafu wewe sasa hii nenda kwa kakako nini, kwa kakako mkubwa, kaa naye vizuri, najua atakuelewa. Wewe ni kijana. Najua atakuelewa. Wewe nenda kakako sasa hii, nenda kaa naye vizuri, uangalie venye mtaji pale mahali mtapata, waenda kagote gogo kule. Uenda ukaenda pale, labda kima labda wazazi wenyewe hawana mambo mengi, ukapewa labda shilingi 10,000, shilingi 20,000, ukamaliza ukafunga ndoa yako vizuri. Yaani sasa ujiweke nadhiria kwamba mimi nikienda pale nitamboa sijui enyewe wako wazazi wenyewe ambao wanauza watoto wao. Unaelewa? Mtu nini, mtoto amesomeshwa labda amefika university, mtu amefika labda amefika college, amefika wapi? Sasa zile pesa zote ambazo amemsomeshea atakaumlipe. Sasa utatoa wapi pesa na siku hizi hakuna kazi? Umeelewa? Lakini sasa usijiweke, usijinini mwenyewe.
Elewa.
Sikia, usijikate kauli mwenyewe.
Sawa.
Wewe nenda kwa kakako vizuri, kaa naye vizuri, umuelezee, hapo yote atakuwa sawa. Umeelewa? Hata mimi pia nitajitolea ile siku mwaenda, tutaandamana guu kwa guu mpaka tuende huko tukakusaidie na maneno.
Sawa basi. Sawa basi, kama ni hilo, shukran ndugu, shukran, nimekushukuru sana.
Si ni sawa? Ah.
Asante. Asante, nilikuwa natafuta mshauri lakini wewe alhamdulillah nashukuru.
Ramadhani bana, sisi upike iftari bana ya halali tena.
Mambo yenyewe alhamdulillah.
Ama wasemaje? Mambo vitobosha vitobosha bana, viazi vya nazi au sio?
Nakwambia venye unaniambia hata sichelewe, acha nimfuate kaka mkubwa, acha nimfuate kaka mkubwa.
Sawa, taarifu basi.
Sasa mzee wangu, si tumefika hapa, kuna vitu kidogo kidogo hapo nyuma zilikuwa haziendi sawa, lakini after kukaa pamoja sisi, mimi na rafiki yake na ule mdogo wangu, kuongeaongea, ye mwenyewe alijikaa na akajifikiria, akajua kuna vitu haviendi sawa. Kabla sijaendelea, kwanza ameomba sana radhi na kila kitu alichokifanya. Ye mwenyewe alikuwa hafai kufika hata hapa kulingana na sheria za ndoa, lakini amefika hapa na yote ni kutojua na uvulana mwingi, ndio maana ameomba sana radhi, maana alikuwa hakuna kitu anajua. Sasa after kukaa naye ndio ile kujifikiria, akaamua tusikae sana basi, nimefanya makosa muda mrefu na sasa sitaki kufanya tena makosa. Afadhali hichi kidogo nilicho nacho nimpelekee mzee anifungulie baraka zake, atuhalalishie na mtoto wake, kila kitu kiwe sawa. Maanake tukisema tukae tena hivyo tutafute kingi tumpelekee, huenda kikakosekana tena.
Tukaendelea kukaa hivyo hivyo tena mwaka ujao na mwaka mwingine na hata mwaka mwingine. Lakini ndo akatupata hichi kidogo tufike nacho huku, mje mpeane baraka zenu, angalau mfungulie njia wahalalisha watoto. So tunaomba chenye tumekileta ama chenye mmetukabidhi, mkipokee mikono miwili, mfurahi, mfungue baraka, at least hawa vijana waoane, kila kitu kiende sawa.
Kwanza kabisa nasema natoa pongezi kwa ujio wenu
Tushukuru.
na hatua ambayo ameichukua huyu ndugu yenu ni hatua nzuri, baada ya kuwa kweli aliyokuwa akiyafanya mdogo wako mimi alikuwa hayaniridhishi kama mzazi, na hata wewe kama uwe mzazi hutokubali kitendo alichokuwa akifanya. Na ndiposa alipokuja mara ile sikutaka hata kumuona, lakini kwa sababu mumekuja na wazo hili, sisi kwanza tuko radhi na yeye kwa ushauri ambao kwamba ameuchukua. Na hata hapo nyuma lau yeye angelichukua jukumu akasema mimi nimempenda Zainab na nataka nimuoe, akatoka akatumana akaja akasema nahitaji kumuoa Zainab, sisi tungemkubalia kumuoa Zainab. Asiwe na fikra kama zile za wale wengine kwamba labda tungehitaji gharama za juu kabisa, Sababu kuna wengi, binti atakuolewa katika 400,000, ataka sijui gari, ataka la. Sisi tunaotaka ni ndoa ya halali, waishi maisha anayoyapenda Mwenyezi Mungu. Tungekuwa tushamaliza haya, lakini madamu amejiredia mwenyewe akajiona kwamba mimi nilikuwa nafanya makosa na yuko tayari kuoa, sisi hatuna pingamizi kama wazazi, tumemkubalia na tuko radhi naye. Sisi tuko tayari, na iwapo kuna kitu ambacho kwamba amekituma kwetu sisi, sisi tutakipokea, kiwe kingi kiwe kidogo. Kinachozingatiwa hapa ni kwamba wao waozeshwe kisheria, amuoe akae na binti akiwa amemuoa kihalali, isiwe kama yale mambo ya kinyumbani yanayoendelea, wako ambao kwamba wameoa, nimeoa, lakini ukifuatilia umeoa kisheria, kwambia hapana, mimi nimehala, yani nimechukua tu.
Mehala
Hakuna dini, hakuna sheria, hakuna ndoa, na wamezaa watoto. Kwa hivyo mimi singependa ye ahale, nimependa aoe kisheria. Na dini inatuambia atakapokuja kijana ametaka kuoa, basi mfanyieni haraka ili mumwezeshe aepukane na zile dhambi ambazo kwamba anazipata katika zinaa.
misingi ya dini.
Na vijana wengi wamehadaika wakiona kwamba labda sababu kubwa kile ukimuuliza kwa nini hutaki kuoa, kwambia mahari ziko juu, wazazi wanaweka mahari ziko ghali, hatuwezi kuafford hizo. Ili hali sisi wazazi pia wakati mwingine twaingia katika madhambi.
Dhambi.
Kwa hivyo sisi tuko tayari kama wazazi, tuko radhi na yeye kwa kile ambacho kwamba amekitoa ili kusudi tufanikishe jambo la ndoa. Lakini yuko hapa ndugu yake mkubwa wake, wacha naye tumsikize kwa yale mliokuja nayo, naye atasemaje. Bilal, nafikiri mazungumzo umeyasikia.
Naam. Nimesikia baba.
Naam, hebu tuambie. Naam.
Hapo hapana pingamizi, maadamu babangu ushakubali, kipande wangu mimi hamna uzito wowote. Kama baba umelipitisha, mimi sina pingamizi kwa hilo. Nachoomba tu yani waende wakaishi kwa amani na waendelee na upendo wao. Sina pingamizi kwa hilo.
Karibuni mabwana.
Sawa.
Karibuni sana.
Kabla sijakabidhi, labda mwenzangu una lolote la kuongezea?
Mimi sina la kuongezea isipokuwa nashukuru sana rafiki yangu kwa sababu zile nasaha ambayo nimempa zilimwingia kwa akili na amezikubali.
Mungu pia Mwenyezi Mungu amembadilisha, amekuja ametutuma tuje tumtolee pesa.
Sawa, muendelee kuwa na moyo huo huo na kupeana mawaidha mazuri kama hayo. Sawa, tusichelewe basi. Chenye tumepewa ndio tukabidhi ni hichi. Tuomba ukipokee na moyo mkunjufu mzee.
Mashaallah.
Tufungulie baraka zako, hawa wahalalishiwe. Wajua mzee wangu, sisi vitu zingine hawa wazazi kweli, tuseme tu kweli kama vile umesema, wazazi mnachangia. Manake niko na jirani yangu na pia tunaviona kwa vijana, msichana anaja kila wakati akirudi, anaja kila wakati akirudi, na mwanamume akijaribu kuulizia mahari kwa kina bibi, ambao ni wala kitsano ye yuyu nikigulirwa tu yuyu akihalwa tu mchango mwanangu najenga kare nyumba mino. So unaona sasa ni biashara. Hasa utapata mtoto ataenda teseka sababu ulimuuza, ndio maana huwa hatuji. Lakini laiti wazee wote wangekuwa kama wewe, basi kila msichana angekuwa na ndoa. Niko na jirani yangu mimi pale hivyo hivyo, kila siku tu na msichana kwa jirani, na mnatoa hapo kwa jirani. Mzee akiuliza sema sitaki na watoto wangu mpaka waje hao, wanaendelea kuzini.
Na mara nyingi vijana wanakosa kuoa mabinti kwa sababu ya hizo gharama. Akaona ni afadhali nikaishi na shuga mami kuliko kuoa. Maana akiishi na shuga mami anajua nitakula, nitavaa, nitafanya kila kitu changu, alimradi mimi nimfurahishe shuga mami tu. Na hawawezi kuoana kwa sababu kila mmoja ana tamaa kivyake. Kwa hivyo vijana tunatoa nasaha, vijana wasidanganyike, mupianeni nasaha nzuri nzuri. Na hata dini pia sisi inatuambia, atakapokuja kijana kumwoa binti yako ama nani, fanyeni haraka, kwa sababu kuoa ni nusu ya dini. Hatuwezi lipinga jambo kama hili. Kwa hivyo karibuni sana, mumefanya jambo la busara. Hapa hapa jirani hapa yuko binti, kila anapotaka kuja kuposwa wazazi wanasema hapana, hana kitu. Kila anapotaka kuja kuposwa wazazi wanasema huyo hana kitu. Kisa na maana amemsomesha, ameenda daktari, amemfanyia sijui koleji gani. Huwezi kuchukua gharama zote ukambandikia mtoto ama ukambandikia mtu anataka kuja kuchukua binti yako. Hivi sasa ninavyokuambia, hivi sasa ana mimba.
Dhambi ni kwa nani?
Kwa hivyo bwana, nimefurahi, na wakati wowote Bilali, nipo sipo, kuwa radhi na ndoa ya mdogo wako Zainab.
Naam.
Watakapokuja basi watekelezewe kama kawaida, nao wakaende wakaishi maisha ambayo yatakuwa mazuri katika ndoa. Sawa mabwana, shukran sana.
Hakuna shaka kwa hilo baba.
Sawa, sisi tumekaribia.
Mwambieni bwana mkwe wangu asiwe na wasiwasi, nishakuwa radhi na yeye, na wakati wowote afike nyumbani.
Manake alikuwa ni mwoga. Sawa mzee.
Hebu leteni kidogo, angaa kidogo apate kidogo tu eh?
Mzee wangu. Acha tuende, tuna shughuli shughuli hapo.
Kuna harakati zingine
Basi hata maji pia jamani eh?
Yaani hizi vitu hazifai kukaa moto moto, ziende moto moto, zibebe moto moto, tumalizane story mzee.
Alhamdulillah, karibuni sana.
Sawa. Haya, tunashukuru. Sasa
Naam.
yani tunaomba tusikawie sana. Venye hii Ramadhani wiki mbili tatu hapa mbele, tufanye halahala kabla ya Ramadhani, hawa watu wawe mke na mume, wacha huku kufukuzana fukuzana kila dakika.
Ruksa, ruksa bwana. Hivi sasa ruksa wakati wowote.
Sawa. Sawa. Sawa mlamu.
Njoni mchukue mke.
sasa.
Ozesheni mchukue mke.
Sawa.
Sawa ndugu zangu.
Saridhika, tuko sawa, kila kitu tuko sawa.
Karibuni, karibuni bwana. Sasa nipate ngaa kidogo, nyam nyam kidogo bwana.
Tuwashukuru, tuwashukuru. Tuko sawa, tuko sawa. Sisi cha muhimu ni hiyo ndoa, moto moto venye iko ije tu moto moto.
Maji. Sawa bwana. Sawa sawa kabisa.
Haya sawa.
Salimieni huko.
Tunaenda.
Sawa sawa bwana.
Okay, sawa.
Sawa sawa.